والله وليهما وعلى الله فليتوكل المؤمنون. ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون. إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم ب3000 من الملائكة منزلين. بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم ب5000 من الملائكة مسومين. وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم. ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم فينقلبوا خائبين. ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون. ولله ما.
Ndio.
Uliza.
Asante,
Kaa chini tu.
asante.
Ndio.
Sisi Wakristo tunaamini ya kwamba huwa tunapata baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na kila mara tukienda kwa kanisa tunatoa sadaka.
Naam. Ehe. Ndio. Ehe.
Sasa hii sadaka inafaa pasta achukue ama sadaka inafaa iende kwa nani?
Eh. Yaani huyo imekuja vizuri. Wakienda kanisa wanatoa sadaka. Hii sadaka inafaa iende kwa nani?
Ndio.
Hivi mzee wangu nikuulize, mchungaji si ako na gari?
Yeah,
Si gari yenyewe mnasema mnachangia mchungaji ili apate gari.
kabisa.
Na wewe ukitaka gari si unaambiwa uombewe?
Ndio.
Kwa nini wewe usichangiwe? Kwa nini wewe usichangiwe upate gari? Ila mchungaji anachangiwa apate gari. Lakini wewe ukitaka gari unaambiwa uombewe. Sadaka inapewa watu hawa. Mpe mwalimu wangu Qur'ani 9:60. Sikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu, Qur'ani 9:60. Sadaka inapewa watu hawa. Sadaka sijakwambia usitoe, ila sadaka haufai kumpa mchungaji. Haufai kumpa mchungaji.
Inasema
Sikiliza Qur'ani, bahari kubwa inasema nini?
Bismillahirrahmanirrahim.
Ndio.
Sadaka hupewa watu hawa
Sadaka hupewa watu hawa mafakiri.
mafakiri,
Ukisikia mafakiri ni mtu na ambaye hajui jioni atakula nini, ndio anaambiwa mafakiri.
masikini
Alafu kuna maskini, ukiona mtoto wa jirani hajaenda shule siku mbili na maybe amefukuziwa school fees, huyu unampa, ndiye anaitwa maskini.
na wanaozitumikia
Na wanaozitumikia
na wanaotiwa nguvu nyoyo zao juu ya Uislamu na katika kuwapa ungwana watumwa na katika kuwasaidia wenye deni na katika kutengeneza.
ndio, ndio, hey, ndio, wenye deni. Wewe mzee sikiliza, acha kwenda kunini, huyo atakupotosha huyo. Sikiliza, sadaka zinapewa nani? Mwalimu wangu, unajua anakimbia kwa mchungaji na nitambana andiko hapo. Sikiliza, sadaka inapewa watu gani?
Najua nagusa mchungaji, atakuwa kwa mchungaji sadaka.
Kwa sababu anakimbia kwa mchungaji.
Anamwambia lakini ni swali tu.
Yeremia 56 kwanza. Kwa sababu amekimbia kwa mchungaji.
56 Yeremia.
Siachi.
56 Yeremia.
Usikimbie kwa mchungaji.
56 Yeremia. 56.
56 Yeremia.
Mama yangu.
Usikimbie kwa mchungaji tena. Sikiliza hiyo andiko.
Mama yangu.
Ndio.
Hey, inasema
Useme.
watu wangu, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea.
Ndio. Ama huyu anataka kukua kondoo aliyepotea.
Wachungaji wao, wachungaji wao wamewapoteza.
Huyu mchungaji, Usitake kupotezwa na mchungaji, mpe maiki. Wachungaji kazi yao ni kupoteza, na ndio maana umekuja ukauliza sadaka inapewa kina nani? Sadaka inapewa maskini, sadaka inapewa mafakiri, sadaka inapewa wasafiri. Unaona eh? Kama mtu amekuja hapa Mbale hana nauli ya kufika wapi?
Nairobi, unamchangia anapanda gari anaenda Nairobi, unampa sadaka. Mtoto wa jirani ukiona jana hawajala kitu, unanunua unga mbili unampa, wanaenda wanakula. Hiyo ndio sadaka. Na mafakiri ni yule hajui atakula nini jioni. Hiyo sadaka inapelekewa wale, lakini sadaka sio kumpelekea mchungaji. Ama kuna mahali imeandikwa umpelekea mchungaji sadaka?
Asante. Kuna basi nilikuwa natafuta kwa Biblia imenipotea kidogo.
Kabla hujatafuta, iko mahali Biblia imesema sadaka ipewe mchungaji?
Naomba unisikilize kwanza.
Na kusikiliza, na mimi nataka ujibu ya hali yangu. Wapi mahali imeandikwa sadaka ipewe mchungaji?
Hapo ndio nilikuwa natafuta katika Biblia.
Ukakosa eh?
Iko.
Ah, nitolee basi kama iko.
Kuna mahali Biblia inasema kwamba wazifanyazo kazi katika madhabahu wako na fungo lao katika madhabahu.
Ndio.
Kwa hiyo inamaanisha Biblia inatupoteza ama inatuelekeza?
Hapo inawapoteza kwa sababu mwenye alisema hayo maneno ni Paulo, na Paulo alikuwa anashona chandarua anauza, lakini mchungaji anakaa pale anataka aletewe, lakini wewe ukitaka kitu anakuambia akuombee. Hebu nikuulize wewe unatembea mguu, mchungaji anatembea na gari, si ni kweli?
Ndio.
Wewe unafaa umpe 1000 ama yeye ndiye anafaa kupe? Jibu swali.
Rudia.
Nimekuuliza hivi, wewe unatembea mguu, si ni kweli?
Yes.
Na mchungaji ako na gari. Wewe ndio unafaa upe mchungaji 1000 ama mchungaji akupe 1000?
Kwa Ukristo sisi ndio inafaa tupee mchungaji.
Sasa andiko sasa. Toa andiko.
Imenipotea kidogo, nitapata.
Imekupotea?
Yeah.
Ah, hebu mpe ule, mpe mwalimu. Ah, ngoja kidogo, mpe mwalimu. Unajua kwa nini imekupotea? Eh?
Tuache nikusaidie.
Ah, watu wako wengi, utasaidia tu. Si wewe ni mchungaji, si usikiliza kwa nini unaitisha sadaka. Unachomeka chomeka tu, sikiliza sindano ikiingia hata kama ni chungu, mpaka dawa ifike mwisho.
Rudi hivi.
Watu warudi nyuma kidogo. Kaa chini na usiongee kama jana mzee. Si wewe ni yule mzee wa jana? Haya, kaa hapo basi kama sio wewe. Karibu kwa kiti.
Haya, niko hapa mwalimu.
Wewe rudi pale. Rudi pale.
Ah,
Mwalimu wangu, nimemuuliza sadaka inapewa kina nani?
niko.
Ameniuliza nikamjibu, na mimi nikamuuliza yeye, mbona wanapea mchungaji sadaka? Akasema hana andiko, aendelee kufanya uchunguzi. Mwalimu wangu, 11:17 wa Korintho wa kwanza.
Niko. 11:17.
Ndio. Changamka, watu ni wengi wako na maswali mpaka huyo jamaa wa boda boda. Akae chini tu.
Hata mchungaji bado ana swali. Wakorintho wa kwanza 11 inasema
17. Ndio.
lakini katika kuagiza haya siwasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara.
Si Endelea.
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani na mkutanikapo kanisani nasikia kuna faraka kwenu, na minusu ni sadiki.
Ati Ndio. Mpe maiki. Chukua maiki mzee wangu. Mzee, alafu msonga songe hivi. Ndio mwenye anakuwa anasikia kuna swali anakaa hapo. Umesikia Biblia vile imesema? Kwa maana nimearifiwa ya kwamba wakati mnakutanika hamna faida bali ni hasara. Kwanza mkutanikapo kanisani nasikia nusu mnasadiki. Sio unapea mchungaji sadaka? Ni hasara unaenda ama ni faida?
Si ananibariki, akiniombea napata baraka.
Mwenye anafaa kubariki ni Mungu, sio mchungaji. Alafu watoto warudi hivi. Mwenye anafaa kubariki ni Mungu, sio mchungaji. Kwa sababu kama ni mchungaji, yeye angesema yeye, mimi niko na gari yangu, msinifanyie mchango, ila tu hata suti akitaka mnamchangia, anavaa suti. Lakini wewe ukitaka suti unaenda Isili ama unaenda wapi Kisumu, unanunua suti. Unaona eh? Kwa hiyo sadaka, ukitaka kutoa sadaka, mimi sijakwambia usitoe sadaka, ila sadaka haipei wachungaji, haipei wachungaji. Haipei wachungaji, kwa sababu Malaki 3:10 inasema leteni zaka na sadaka katika nyumba yangu, ili nyumba ya Bwana isikose chakula. Kwa hiyo mtu ambaye ni maskini Akienda kwa nyumba ya Bwana anapata kuna chakula. Kwa hiyo mchungaji ndiye anafaa pewe maskini, sio maskini apewe mchungaji. Umenielewa?
Nakupata.
Auliza swali lingine.
Katika kitabu cha Mathayo 5 mstari wa kuna Biblia inasema heri wenye moyo safi maana hao watamuona Mungu.
Ndio.
Sasa nataka unieleze watu wenye moyo safi ni watu wa aina gani?
Watu wenye moyo safi ni wale wanamtii Mungu.
Yeah.
Wakifuata sheria.
Wale wanamtii Mungu ndio wenye moyo safi. Ama nikusomea andiko?
Soma.
Haya, Mathayo 15 15 ngapi? Aha, ile kama inanitoka. Hebu mpe akusomea Mathayo 7:21. Mpe akusomea Mathayo 7:21.
Si kila mtu aambiwaye, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Aniambiaye, atakaye, bali atendaye aliye Mpe maiki. Kwa hivyo mwenye anatenda mapenzi ya Baba aliye mbinguni, huyo ndiye na ambaye anaambiwa heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Ukitenda matendo na ambayo yanamfurahisha Mungu, wewe utamuona Mungu. Wewe hayo matendo unayajua?
Siyajui.
Uyajui? Mpe huyu nikuonyeshe. Ufunuo Yohana 22:8.
22 22:8 inasema, nami Yohana ndimi niliyasikia ya kuyaona mambo yayo, na hapo nilipoyasikia na kuyaona nalianguka ili nisujudu mbele ya Mungu, mbele ya miguu ya malaika yule mwenye kunionyesha hayo.
8. Ndio. Useme. Ndio. Ndio. Ni ndio. Ndio. Ndio.
Naye akaniambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wa wale wayashikao maneno
Naye akaniambia, ndio. Na teremka. Ya
ya kitabu hiki, ya kitabu hiki,
ya kitabu gani? Wewe mzee wangu, ya kitabu gani?
washikao maneno ya kitabu hiki wamsujudie
Yaani Biblia. Mungu. Kwa hivyo wale wanashika maneno ya kitabu hicho wanaambiwa wafanye nini?
Wamsujudie Mungu.
Mpe maiki. Wewe unafanya hivyo mzee wangu?
Ndio.
Unasujudu? Na Biblia imesema wale washikao maneno ya kitabu hiki wasujudie nani?
Mungu.
Wewe unasujudu?
Naomba, napiga magoti.
Unapiga magoti?
Yes.
Wapi umeambiwa upige magoti? Hata kugogo simu ikizima sijui utafanya nini.
Sasa si nimsaidie.
Mpe maiki, tujamalizana na yeye. Wewe umepiga mada dakika 20, ukakuja 5, ukakuja zingine 5.
Si tumepiga na wewe mada. Sasa unajua wewe, wacha walimu wadili na walimu.
Ndio. Haya, msaidie. Hapa ni kukuru kakara. Kila mtu ako na hoja ya kuuliza swali.
Sawa. Haya, hiyo kukurukakara
Uko na swali lako ama unamsaidia?
namsaidia.
Haya, msaidie.
Kupiga magoti ni nini?
Kupiga magoti ni nini?
Zaburi 95:6.
Haya, mpe.
Maana kuna kusujudu na kupiga magoti.
Mpe.
95:6 Zaburi.
Yaani anaona amesaidia sana. Mpe.
Zaburi 65
6.
95 6 inasema, njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba.
Ndio. Njooni tuabudu, tusujudu, Mpe.
Swali. Mwenye anasujudu ndio anafanya haki na mwenye anapiga magoti anafanya makosa.
Hiyo andiko inasema njooni tuabudu. Si ni kweli?
Ibada ndio.
Ngoja. Inasema njooni tuabudu.
Ehe.
Si ni kweli?
Ndio.
Tusujudu.
Alafu
Tupige magoti mbele za Bwana.
hizo ni ngapi?
Hiyo ni moja.
Moja aje?
Si nimesujudu. Nimepiga magoti. Wewe unasujudu. Maana inatangulia na kusujudu.
Mimi napiga magoti.
Bwana usisujudu.
Na sijakosea.
Hata Yesu.
Umekosea.
Kwa nini?
Hata Yesu.
Usikie kwa nini?
Yesu.
Yesu anasema hivi, Mathayo 9:6, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako utimizwe.
Kama ilivyo mbinguni. Mapenzi yako yatimizwe wapi? Mpe maiki mwalimu. Mapenzi yako yatimizwe wapi?
Mapenzi ya Mungu yatimizwa duniani na mbinguni kabisa.
Wewe unatimiza hapa duniani? Hapa. Acha tusikie mbinguni kama wanatimiza. Mpe huyu. Ufunuo Yohana 7:10 na Ufunuo Yohana 7:11.
7:11.
Anasema anatimiza. Wacha tusikie vile mapenzi ya Mungu inafaa itimizwe mbinguni na hapa duniani tutimize.
Na malaika wote
Sikiliza, malaika wote
walikuwa wakisimama mbele zote za kile kiti cha enzi
walikuwa wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi na za hao wazee
na za hao wazee na za wale wenye uhai wanne,
na za hao wenye uhai wanne,
nao wakaanguka kifulifuli mbele ya kile kiti cha enzi
Angalia mchungaji, malaika mbinguni wakaanguka kisujusudi mbele ya kile kiti cha enzi
wakamsujudu Mungu wakisema, Amina, baraka na utukufu na hekima na shukrani na heshima na uweza na nguvu zina Mungu wetu hata milele na milele.
wakisema, amina, ndiyo, ndiyo, ndiyo na milele. Kwa hivyo malaika mbinguni wanafanya nini mwalimu wangu?
Amin. Wanasujudu,
Kwa hivyo hapa duniani tunafaa tufanye nini?
tusujudu anayo.
Mpe maiki. Wewe unasujudu hapa duniani, uonyeshe basi, uonyeshe vile unasujudu kabla hujauliza swali.
Kabisa. Ndio nauliza swali. Sikia,
Jana ulikuwa unauliza swali na kujibu, unauliza na kujibu. Mimi nikikuuliza hujibu. Tuonyeshe kusujudu vile unasujudu hapa duniani.
unajua fungu umesoma sikia,
Hapo hatutoki. Tuonyeshe vile unasujudu hapa duniani,
unajua wewe unataka niseme chenye unafikiria, na hiyo nilikuambia haiwezi.
sio venye nafikiria. Unamwamini Yesu?
Petro wa pili kabisa, ndio siwezi pinga Yesu.
Ngoja, unamwamini Yesu kabisa? Utampinga leo? Mpe huyu, mpe huyu, mpe huyu.
Na nisomee kwanza,
Ngoja, mpe huyu. Nataka umpinge Yesu watu wa hadharani hapo wakikuona.
nisomee Petro,
Mpe huyu,
na nisomewe Petro wa pili.
utasomewa. Nataka nione ukimpinga Yesu leo. 26:36. Ampinge Yesu leo.
26 Mathayo
36. Yesu amesema mapenzi yako yatimizwe wapi? Mbinguni, kama yatimizwe hapa duniani kama ilivyo mbinguni. Mbinguni tumeona malaika wanasujudu, viumbe wanamsujudia Mungu, wanasema umestahili. Hao huko ni mbinguni. Hapa duniani sisi Waislamu tunasujudu, na Biblia imesema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama ilivyo mbinguni. Je, Yesu alikuwa na sujudu ama hakuwa na sujudu? Soma andiko mwalimu. 39 ama uanzie 36.
26:39. Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Getsemani,
Yesu akaenda na wanafunzi 12 mpaka kule Getsemane.
akawaambia wanafunzi
Wewe mzee usiende, mzee usiende, rudi tu hapa. Nakupea mic saa hii, rudi tu.
wake, ketini hapa niende kule nikaombe.
Ndio. Yesu anaambia wanafunzi wake, ketini hapa mpaka niende kule nikaombe.
Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Ndio. Ndio.
Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Ndio. Ndio.
Akaendelea mbele kidogo,
Akaendelea mbele kidogo. Angalia mchungaji. Yesu akaendelea mbele, angalia, achana simu. Yesu akaendelea mbele kidogo.
akaanguka kifulifuli,
Yesu akaanguka kifurifuri.
akaomba akisema, Baba yangu.
Kwa hivyo Yesu alifanya nini?
Alisujudu.
Mpe maiki.
Hapo alianguka kifudifudi.
Tuonyeshe kuanguka kifurifuri ni vipi?
Sasa siwezi anguka hapa, ni pachafu hapa, siwezi anguka.
Si tuonyeshe. Mimi naanguka.
Kile nataka uelewe ni hii: mimi sipingi kusujudu na sipingi kuanguka kifudifudi na sipingi kupiga magoti, yote ni sawa.
Sasa tufuate gani tuache gani?
Kile Mungu haangalii. Sasa unajua Mungu haangalii action yako, anaangalia moyo wako, si ndio?
Alafu naomba ukae chini. Naomba ukae chini.
Si unajua pia wewe umesimama, inabidi pia mimi nisimame.
Naomba ukae chini. Kwa sababu ukiwa hapo ukipiga mada nimekupea ukasimama.
Haya, ndio ninasema
Alafu tena huu mkutano ni wetu.
haya,
Ni heshima tu nimefanya. Unaona eh?
ukanialika.
Sasa nitolee andiko. Kupiga magoti ama kusujudu sio lazima.
Mimi nimekutolea kupiga magoti 95:6 Zaburi.
Hiyo imesema njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti.
Tufanye, unapinga hiyo?
Ni lazima ama sio lazima?
Unapinga hiyo?
Sijapiga. Ni lazima ama sio lazima?
Sasa kama upingi, mbona tujadili?
We. Inasema hivi, njooni tuabudu, tusujudu.
Tusujudu, tupige,
Sisi tukisujudu hivi, ngoja, acha nikufunze sasa.
hakujakosea.
Nilikwambia uko katika chuo.
Sasa
Sisi tukisujudu hivi, tukirudi hapa kupiga magoti, tunaingia kwa kitu inaitwa atahiyatu.
kulingana na imani yako.
Unaona? Sasa hiyo tumepiga magoti.
Hiyo ni imani yako.
Sasa nionyeshe wala.
Mimi nikipiga magoti hivi ninaomba.
Ndio. Aha, ni lawama.
95:6 inasema hivyo.
Ni lawama.
So mimi sina shida na wewe kuweka uso chini hata ulale flat. Hiyo ni wewe unaongea na Mungu.
Ndio.
Mimi sina shida na hiyo.
Ndio.
Na sina shida na kupiga magoti.
Ehe.
Sasa mbona wewe uwe na shida ya magoti?
Ati mimi sina shida na magoti, si tunasujudu kisha tunarudi kwa magoti.
Kwa hivyo hatupingi Biblia.
Wewe umesema unapiga magoti lakini uso upeleki chini.
Hiyo kuna
Yesu alipeleka uso chini.
kusujudu na kupiga magoti.
Alipeleka chini.
Unajua kusujudu ni china tofauti kama unaelewa Kiswahili.
We,
Kusujudu iko kando, kupiga magoti iko kando.
labda ukatae Biblia.
Labda pia wewe ukatae.
Nitolee andiko.
Si nimetoa Zaburi 95:6.
Inasema aje? Njooni tusujudu, tupige.
Tusujudu, tupige magoti mbele za Mungu aliyetuumba.
Aha.
Tunapigia nani magoti?
Ukisujudu si lazima upeleke magoti chini.
Sio shida.
We, lazima kichwa iende chini.
Hiyo ni wewe unaweka lazima.
Ni mimi unamwamini Musa?
Bible haiweki lazima.
Haya, mpe huyu, mpe huyu. Ati sio lazima. Yesu anasema ni lazima, wewe unasema sio lazima.
Bible haiweki lazima.
Mpe huyu.
Anapindisha ibada.
4:10 Mathayo.
Ibada zingine anafanya, zingine hafanyi. Acha kuchagua ibada.
Alafu utakuonyesha wanaopiga magoti wako namna gani.
Ngapi mwalimu?
4:10.
Mathayo 4:10 Mathayo.
Ndio. Ndio.
Inasema
Yaani huyu ndiye alikuwa anasaidia huyu.
Bwana we.
Hatari.
Ndio tukasema tumchunguze. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako.
Ndio. Nani? Kwa maana nani? Hiyo ni kitendo ya lazima mwalimu, ama sio lazima?
Ya lazima.
Anaambiwa msujudie Bwana Mungu.
Imeandikwa, imeandikwa kutoka kwa Musa
Tena imeandikwa. Msujudie Bwana huko. Msujudie Bwana
Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Kwa sababu imeandikwa mwalimu wangu, na iliandikwa huko 38 kitabu cha Kutoka.
Tuangalie
Akatae mpaka manabii.
38 iliandikwa huko.
Kwanza Yesu amesema imeandikwa msujudie Bwana. Wewe unasema upige tu magoti. Yesu anatoa amri ya kusujudu.
Ibada zingine afanye, zingine akatae.
Huyu mchungaji wa wapi huyu?
Inasema na Haruni atakapoziwasha zile taa.
Ndio. Wewe 34:8.
Oh, 34:8.
Kutoka.
Bwana we, computer error.
Iko kwa kichwa hiyo.
Niko hapo.
Ndio.
Musa akafanya haraka.
Hebu sikiliza ndugu yangu. Musa akafanya karaka. Ukisikia karaka ni namna hivi.
Akainamisha kichwa chake
Akainamisha, hiki ni kichwa. Akainamisha kichwa chake hata aka.
hata nchi akasujudu
Kwa hivyo Musa alipeleka kichwa wapi?
kwa nchi.
Na huyo anasema akapiga tu magoti.
Hajamaliza kitendo cha ibada.
Hajamaliza kitendo cha ibada ndugu yangu. Lazima upeleke kichwa chini.
Ndio anayo.
Nipe maiki.
Hebu nisomee Ufunuo 19:10.
19:10. Mpe akusomee.
Najua nimesema
Alafu naona mzee anataka kuenda, acha tumsikie kidogo, dakika moja tu.
na pia nilikuwa nataka nijibu hiyo ya sadaka, maana umesema sadaka inapewa maskini, haipewani kwa kanisa.
We, mimi sikusema kwa kanisa, haipewi mchungaji.
Okay, haipewi mchungaji.
Wewe unataka kuweka kanisa ndio?
Ni sawa, ni sawa.
Wewe nimekuelea 18.
Haipewi mchungaji, si ndio?
Ndio,
Pia hiyo nilikuwa nataka nigusie.
Gusa.
Hiyo ni kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Soma hii kwanza alafu tuende Kumbukumbu la Torati 12, 11 na 12.
Ujue kuna sadaka na kuna fungu la kumi. Fungu la kumi lilikuwa linapewa Walawi.
Haina shida yote,
Ukikuja kwa Walawi, fungu la kumi lilikuwa linapewa Walawi. Mzee wangu ameuliza kuhusu sadaka. Sadaka hufai kumpea mchungaji.
ndio wewe unajua unachemuka na hujasikia andiko.
Si somo, sinajua ni wapi unaenda.
Andiko inasema sadaka, haisemi fungu la kumi.
Mpe. Alafu nataka nimsalimie yule mzee. Mzee songa songa hivi. Alafu wewe kijana kama uko na swali kaa hapo tu.
Yaani wanaonanga maiki wanapotea. Kanisani upati, kaa hapo tu. Msomee hiyo andiko yake. Wewe kanisani hii maiki ni ya pasta tu.
Kumbukumbu la Torati ngapi mwalimu?
Na ndio unaona pasta anaing'ang'ania, hataki washiriki wachukue.
12:11
Kwa sababu hawa watakuja kuolewa na Kristo. Tulisoma Ufunuo akasema kweli wao ni wake wa nani? Wa Kristo.
wa Yesu.
Na Kristo anakuja akiwa mwana kondoo na atakuja apate bibi ameandaliwa. Na ndiyo kanisa. Yaani huyu ni mke wa Kristo.
Maajabu mwalimu. Yesu mwenyewe hataki sadaka.
Hataki sadaka hata Yesu.
Yesu mwenyewe hataki sadaka.
Soma hiyo andiko yako.
Unampata nani? Inasema 12:11, sio?
Ndio.
Inasema wakati huo itakuwa kwamba mahala pale atakapopachagua Bwana Mungu wenu alikalishe jina lake, hapo ndipo mtakapoleta kila kitu kinachowaamuru, sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka za kuinuliwa ya mikono yenu na nadhiri zenu na zote teule mtakazoweka kwa Bwana.
Ndio. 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 Mpe maiki.
Anasema twende mpaka 13.
Harakisha, changamka.
Inasema ujihadhari,
Anataka kutetea sadaka, changamka.
ujihadhari usitoe sadaka zako za kuteketezwa katika kila mahali unaponapo upaonapo.
Ndio.
Biblia inasema leo huwezi toa sadaka kila mahali unaona. Kuna mahali Mungu amechagua ndio unatoa sadaka zako, unatoa zaka yako.
Ndio.
Hauwezi separate sadaka na zaka. Ati sadaka itolewe kwa maskini na zaka itolewe fungu la kumi kwa pasta. Unasikia?
We.
Lakini wewe unasema ya kwamba ati sadaka zipewe maskini, alafu zaka apatiwe pasta.
Ndio.
Hiyo ni ibada gani?
Mimi sijasema zaka ipewe pasta. Nimesema fungu la kumi lilikuwa linapewa Walawi.
Na mahali Mungu amechagua.
Sadaka nayo inapewa maskini.
Ndio tunauliza, mahali Mungu amechagua ndio sadaka inatolewa,
Wewe unajua mahali Mungu amechagua?
si ndio? Ilikuwa kanisa, si ndio?
Wapi?
Inasema usitoe sadaka zako mahali.
Andiko sasa.
Hebu soma 13.
Andiko sasa ni wapi Mungu amechagua mpeleke sadaka zenu?
Haya, hebu tuende kitabu cha Mathayo, cha Luka 6, Luka 6,
Hapo sikuachi. Yaani mchungaji anatetea sadaka.
Luka 6. Mimi sitetei hata sikulani sadaka.
Anaona kanisa inaenda.
Mimi wasikuli sadaka, usidhania na kulaga sadaka.
Alafu kuna jamaa anasema, ananionyesha kidole moja hivi.
Anataka kuondoka. Luka 6 ngapi baba?
Anataka kuona.
6:5. We
Sadaka upelekee mchungaji.
wana lazima sadaka itoke tu.
Ati ipelekee mchungaji.
Yesu mwenyewe hataki sadaka. Inasema akawaambia, mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ikawa 6:5 hii hapa, Luka 6:5.
Kompyuta hela.
Computer era Mathayo hii hapa.